Wanaharakati wa mashirika ya kijamii jijini Arusha wameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha kuwa inasimamia zoezi la uchaguzi lifanyike katika mazingira ya uwazi ili kufanya uchaguzi ulio huru na wa haki. Wamesema msingi mkubwa wa amani ni haki, hivyo mchakato wa uchaguzi hauna budi kuwa na uwazi kuanzia wakati na baada ya uchaguzi. Kutoka Arusha, Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Ni katika mdahalo uliofanyika jijini hapa ili kukuza uelewa kwa wananchi pamoja na kuimarisha amani na mshikamano wa kitaifa wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Washiriki wa mdahalo huu wamesema ili kuondoa sababu zinazoweza kuchochea uvunjifu wa amani, NEC ina wajibu wa kufanya mchakato wa uchaguzi katika mazingira yanayokubalika yasiyotiliwa shaka ili kudumisha amani iliyopo hapa nchini.
Mambo yakiwa wazi yanasaidia sana, hata mtu ambaye alikuwa anaweza kuburuzwa akadanganywa akaambiwa hapa hapa kutendeka haki, akapelekwa kwenye kona ya kufanya fujo kwa sababu alivyoambiwa ameamini kutokana na kwamba hakuona.
Ninatamani tufanye uchaguzi kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Nione watu wakiendelea na shughuli zao za kawaida, watu wakiendelea kufanya biashara, watoto wakiwa wanaendelea kwenda shule. Tusiwe na watu ambao makazi yao yameharibiwa tu kisa kwa sababu tulikuwa na uchaguzi.
Mmoja wa wanaharakati hao Petro Aham ameongeza kwa kuwataka wananchi, serikali pamoja na vyombo vya dola kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake wa kisheria ili kuondoa uwezekano wa kutokea kwa vurugu.
Sisi tumesema amani kwanza kwa gharama yoyote, tuhakikishe tunalinda amani. Tunatambua kuwa amani ili iweze kudumishwa na ili iwepo, lazima haki izingatiwe. Amani ni zao au tunda la haki.
Mdahalo huu umefanyika kwa lengo la kuimarisha amani na mshikamano wa kitaifa wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais utakaofanyika juma lijalo. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.